Allahu akbar. Nadhani kwenye Uislamu wetu wa leo na imani yetu ya leo, nafasi uliyoko wewe, labda rafiki yako mpenzi au mumeo au mkeo au ndugu yako kaua, alafu serikalini kahukumiwa kunyongwa, alafu anaomba ruhusa aende kuaga wa ndugu labda Dar es Salaam, nje ya nchi, kisha anapewa ruhusa kwa sharti aache mtu atakayekuwa dhamana. Kama hakurudi huyo mtu ndo auawe. Kwa bahati nzuri anakuchagua wewe kwa kuwa ndo anakupenda sana na mnasikilizana. Sijui imani yako kama utakubali kuchukua nafasi kama hiyo. Ni mtihani mgumu sana. Huyu bwana alipoambiwa tafuta mdhamini, wallahi alisimama anatizama kulia, hakuna mtu hata mmoja anamjua. Yeye mtu wa kijijini. Anatizama kusoto, hakuna mtu hata mmoja anamjua. Anageuka nyuma, hakuna. Machozi anam. Umar anamwambia tafuta, ukimpata yeyote hata mmoja kuchukulia dhamana hakuna tatizo. Muda unakwenda. Lakini miongoni mwa wale maswahaba walikuwa pale alikuwepo mzee mmoja, umri umekwenda, min kibari sahaba, katika maswahaba wakubwa, ambaye anaitwa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Abu Dharr amekaa anamtizama tu yule bwana, anamwangalia kwenye sura yake, anaichunguza vizuri. Dakika ya mwisho akainua mkono juu. Umar ibn Khattab anamjua Abu Dharr ni nani. Akamuuliza, ya Abu Dharr, madha turid? Abu Dharr, unataka nini? Uko na swali? Akasema, ya Amir al-Mu'minin, ewe Abu Dharr, ataarifuhu? Kama vile anamkebura, anamshitua. Abu Dharr, huyu mtu unamjua? Abu Dharr mtu wa Madina, huyu katoka kijijini, lakini hawa wote watatu Waislamu, huyu bwana Muislamu na hawa vijana wawili Waislamu. Anamuuliza, ataarifu, unamjua? Abu Dharr anamtizama yule bwana, anamjibia Umar, anambia, ya Amir almu'minin, la aarifuhu. Anambia kiongozi wetu, simjui, simtambui, simjui, walakin ana akfulu, lakini nakuhakikishia mimi namchukulia dhamana. Uchamungu wa hali ya juu. Umar akamwambia, ya Aba Dharr, atadhunnu annahu law taakhara baada thalathi layalin anni tarikuk? Abu Dharr, hivi unazania siku tatu ambazo nampa aende akachelewa kurudi baada ya siku tatu, unadhani mimi nitakuacha wewe, nitakusalimisha wewe? Abu Dharr, nitakuchinja. Abu Dharr anamwambia, ya Amir almu'minin, Allahu almusta'an, Mwenyezi Mungu ndiyo wa kutegemewa. Wasayaudu insha Allah, ninakuhakikishia akipenda Mungu atarudi, muache aende. Umar anamuuliza swali la mwisho, anamwambia, ya Aba Dharr, kaifa takfuluhu, vipi utamchukulia dhamana mtu usiyomjua? Yani kwa lugha nyingine anambia, nafasi ya hatari hiyo, tizama vizuri. Sikia majibu aliyoyajibu, akasema, ya Amir almu'minin, raaitu fihi simati almu'minin wa alimtu annahu la yakdhib wa sayaudu insha Allah. Akasema ninavyomuona huyu bwana, ninavyomtizama, ninaziona kwenye uso wake alama za uchamungu, alama za Muislamu wa kweli. Naziona. Ndio kipambanuo hichi ambacho leo tunakikosa. Leo mpaka misikitini wanakuja watu wamevaa kanzu, kofia, hasa wanamume. Wakati mwingine ana ndevu, mswaki kwenye mfuko. Kwenye swala la Isha anamsogelea imamu, anamwambia nimetoka sehemu fulani, sehemu fulani, sina pa kufikia, ndugu yangu alikuwa ameniambia nije kutafuta kazi nimemkosa. Nilikuwa naomba tu leo mnipe nafasi ya kulala huyu usiku mmoja kama Muislamu. Kwa kuwa wengi hawana furqan, hawana kipambanuo, wanamtizama wanasema Muislamu.
Wanampa fasi ya kulala msikitini. Wakati mwingine mnasubiri azana alfajiri ya muisikii, kumbe ameponyoka kabla alfajiri na amplificateur ya msikitini kaenda nayo. Watu wamehukumu kwa kumtizama kiuwinje tu, kwa sababu hatuna furqan. Na madhara yake ndiyo haya ambayo mpaka leo tunayo. Waislamu tuko kama madhalili, pamoja na juhudi nyingi sana ambazo Waislamu wazifanya kwa miaka mingi, kwa sababu hatuna furqan. Umar akamwambia, haya, madama umetaka hivyo acha aende. Huyu bwana akatoka akaenda. Alipokwenda akafika kijijini, hao vijana wawili wala hawakumfuata nyuma. Akaonana na mke wake akamwambia habari zake. Maukifu saba, ndugu zangu Waislamu, hali ngumu. Unajua umekaa na watoto wako, vitoto vichanga, mke wako, familia yako, unawaaga lwa mwisho, unajua hivi sasa mimi naenda kufa. Akawapa habari zote na akawaambia, nalazimika nirejee kabla ya kesho kutwa kuisha. Nimepewa siku tatu, leo na kesho na kesho kutwa, jua lisizame isipokuwa nimefika. Kinyume na hivyo, kuna mzee mmoja kule kanichukulia dhamana, nikichelewa nitakutana amekufa, na mbele ya Mwenyezi Mungu nitahesabiwa nimeua nafsi mbili. Kaagana na mke wake. Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili ikaisha, siku ya tatu ambayo ndio finale inaelekea kuisha, mpaka dhuhuri wamesali inakuisha, mpaka saa 8 saa 9 inaingia, bwana hajarudi. Waislamu wanakusanyika msikitini, la mgambo linatolewa mji wa Madina, watu wanasogea, la asiri inaingia, adhana inatoka, Abu Dhari anakuja na yeye kusali, wanasali sala ya laasiri, kiongozi Umar ibn Khattab. Sala inakwisha, watu wanageuka msikitini, kila mtu anatizama mwenye yuko pembeni yake ili waone kama yule bwana kaja. Bwana hajatokeza. Muda unakatika, saa 10, 11, 11 na madakika. Wale vijana wawili wanasogea wenye kudai damu ya baba yao. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anawaamrisha Waislamu wote waende kwenye uwanja ili kazi ya dini ya Kiislamu iweze kutekelezwa. Watu wanakusanyika. Abu Dharr al-Ghifari anasogea, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasogea, vijana wawili wanasogea. Muda umekwenda. Umar anamuuliza Abu Dharr al-Ghifari, ya Aba Dharr, aina ar-rajul, yuko wapi yule bwana? Yuko wapi? Yuko wapi? Abu Dharr anajibu anasema, ya Amira al-Mu'minin, la adri, kiongozi wetu, sijui aliko, sijui aliko. Umar hamlaumu. Umar anasubiri muda uishe, jua lizame, afanye kazi yake ya kumchinja swahaba wa Mtume Muhammad. Wenye kuomba dua wanaomba dua, wenye kulia wanalia, wanajua Abu Dhari anakwenda anakufa. Jua linaonekana kama vile linaongeza kasi kwenda kuzama, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, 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 Mungu, Mungu, Mungu. Wallahi, ukimcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, Allah hapotezi ujira wa watenda wema. Tumche Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, tuache ujanja. Hii tabia ya watu tukiwa wengi hivi ndio tunaonesha ucha Mungu. Ukiwa peke yako huko unazifanya dhambi, labda pengine hata ibilisi hajawahi kuzifanya. Na hakuna ibada nzuri kama ibada unaifanya umejificha, hakuna anayejua na kukuona isipokuwa yule aliyokuumba. Hiyo ndiyo bora. Wanazungumza wanasema, kubaila ghurubi shamsi biqalilin, kabla ya jua kuzama kwa muda mchache, yani ndio ule muda wa 10, 11 na madakika kule. Wanasikia watu waliosimama nyuma, kwa sababu kundi lilikuwa kubwa, wanasikia watu wanatoa takbir, watu wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hawa waliokuwa mbele